Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
I love you Yanga. Mwa, mateso sasa basi, wacha tuenjoy na raha ziendelee. Sisi hao Young Africans, there's no any team can compare with us. Sisi hao tulioipenda wenyewe bila kuandikiwa barua, bila kuitwa, tunaishi nayo, tulianza nayo na tutadumu nayo mpaka tutakapoiacha, na tutawarithisha ambao tutawaacha. Na mna furaha kubwa sana kufika ndani ya Mino TV. So na sio kwamba ndo mara ya kwanza, ila ndani ya Mino TV mimi ni mwanafamilia. Leo tena kwa mara nyingine nasemaje, mtazamaji wa Mino TV, wewe unaiangalia saizi, wewe ndo balozi wa mwingine ambaye bado hajapata kuisubscribe channel YouTube yetu ya Mino TV. So mwambie na yeye aweze kusubscribe ili kuweza kupata taarifa za uhakika kupitia Mino TV. Leo mimi niko hapa, tutazungumza mawili matatu. Ukisikia mambo ya chache chicho chu natoka kule sijui anaenda wapi.
Karibu sana kakangu.
Asante sana bana.
Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Nasikia ulikuwa safari, ulikuwa kamisha za Yanga au maisha yako?
Nilikuwa kwenye shughuli ya Mheshimiwa Anthony Mavunde pale Dodoma.
Okay.
Ndondo Cup, ujirani mwema na Ndondo Cup inayodhaminiwa na Mheshimiwa Anthony Mavunde pale Dodoma.
Sawa sawa.
Kwa hiyo na mimi nikawa nimeitwa pale kwa ajili tu ya kuchagiza chagiza, ni tunafurahi, tunapeana mawili matatu, tunapeana elimu faida ya wanamichezo.
Okay. Sawa sawa.
Unajua mpira unaleta amani, mpira unaongeza marafiki.
Sawa.
Kwa hiyo mnapoleta michezo ile hususan mpira wa miguu ni sehemu kubwa, niseme yani ni sehemu, ni sekta ambayo inachangia sana kuleta kuleta amani katika upendo katika jamii.
Upendo katika jamii, kweli kabisa.
Kwa hiyo tunapokutana pale tunapeana mawili matatu, watu walifurahi kweli, tumefurahi, tumejoy, ingawa timu yangu niliokuwa naishangilia pale
Ilifanyaje? Ilipoteza mchezo mapema sana.
tulipoteza mapema sana. Yote kwa yote jambo lilikuwa zuri na nimerudi tena Dar es Salaam. Tuendelea na harakati zingine na mavuguvugu yetu haya ya timu yetu kidogo. Unajua tumetoka kubeba ubingwa bana.
Ndio. Lakini pia hongera sana kwa sababu klabu yako ndo kama hivyo, ishatoka taarifa kwamba imefunguliwa swala zima la usajili. Sasa hivi mko free kushusha vyuma. Hii taarifa ulivyoipata uliipokeaje?
Kwa mara kwanza kati naona ile taarifa ya kwamba sisi tumefungiwa, lazima upate kawasiwasi kidogo.
Ndio.
Kawasiwasi kidogo, lakini pia nikawa naangalia sasa upande wa pili kule wana nani na mimi nina nani huku. Kama nikifungiwa nisisajili hawa nilionao, je, wanaweza kukidhi kuleta
Furaha ndani.
furaha? Kwa nikiangalia kule kwanzangu naona makapi tu, hata hao waliopo bado hawawezi. Nikaa sina bado sina shaka.
Kweli kabisa.
Haya, tumekuja inatoka taarifa kwamba Yanga tumefunguliwa kifungo hicho cha kutokusajili. Kwa hiyo pale ndio nikazidi kupagawa zaidi, kwa sababu timu bora tunayo, ilichokuwa kinatakiwa ni kuongeza, yani ni kuboresha tu. Ndio maana unaona hata rais wetu, management yote ya Young Africans, unaona inavyofanya mambo yetu, yani hawatumii nguvu nyingi, yani kama unamsukuma mlevi tu, yani mambo yote yapo katika mstari.
Ndio.
Kwa so baada ya hiyo taarifa kutoka, basi sisi kama mashabiki ambacho huwa tunahitaji sisi ni furaha tu. Kwa hiyo tukaangalia sasa hapa pale, ukiangalia katika ligi magoli mengi labda nilifunga kupitia labda viungo kwenye washambuliaji, na maana labda kama washambuliaji walikuwa na magoli mangapi kwenye ligi kwenye au msimu ulioisha.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo unaona hapa kuna shida sehemu gani, kwa hiyo ni mwendo wa kuboresha. Tuna hiyo nafasi kweli.
Sawa sawa.
Tunashukuru sisi kama mashabiki wa Yanga na wanachama wa klabu yetu pendwa Young Africans, yani tumejaliwa Tulijaliwa kuchagua viongozi ambao ni sahihi katika nafasi walizosimama.
Sawa.
Yaani kila kiongozi unayemwona yupo kwenye ile nafasi ndio kumbe alikuwa anatakiwa kuwepo katika nafasi ile. Ndio maana unaona mambo yetu yamenyoka hivi.
Sawa sawa. Amenyooka.
Ya mambo ni mazuri. Kwa hiyo ukimwona Rais Engineer Hersi Said kwamba anaiongoza Yanga, ni kweli alitakiwa awe pale.
Sawa sawa.
Mpaka watu wenye mampira yao huko maduniani.
Aiongoze Yanga. Sawa sawa.
Sorry. Watu wenye mpira wao huko duniani huko wakaona huyu Hersi Said huyu anafaa kuwa mwenyekiti wa vilabu vyote Afrika.
Anafaa. Afrika.
Unaona?
Ndio.
Kumbe yani nikaja nikikaa pembeni nikiangalia ile kula yangu nilivyoipiga pale, kumbe alo, kumbe niliongozwa sehemu njema. Kwa hiyo ukiangalia na ile cabinet yote ile aliyoichagua yeye kwa ajili ya kumsaidia katika kutekeleza majukumu ya klabu yetu, unakuta mambo yote yamesimama.
Sawa sawa. Yako fresh.
Yako fresh. Na niwaambie tu hata wale wa pembeni pembeni, wale ndugu zetu wale wa pembeni pembeni wale, akina Simbrisi Makolo, niwaambie tu ya kwamba mtahangaika sana, wataenda sijui wapi nani nani, lakini password ya mafanikio ya klabu yetu ya Yanga ipo kwa rais wetu Engineer Hersi Said.
Okay. Hivi baada ya kusikia kwamba taarifa zimetoka kwamba mpo huru kusajili, ni mchezaji gani wa hapa nchini ambaye moja kwa moja wewe jicho lako lilimwangaza kwamba yule akija Simba, akija Yanga atakuwa tumepiga kwenye mshono?
Mtato ana roho makolo kwa ndugu huyo chache chichochu. Mtato ana roho makolo kwa ndugu huyo chache chichochu. Chache chichochu amewachoka nyenu mama, hataki kucheza shirikisho. Chache chichochu anataka klabu bingwa. Enyi makolo mwacheni atambe ho, mtato ana roho makoro. Oya jamani
Chama mtamweza lakini
Mimi nimesema chama hapa. Klabu kwa eti jamani, mimi nimetaja hapa, nimetamka chama hapa.
Aziz cha cha cha.
Jamani, mimi si eti jamani, kwani kosa? Kwa hiyo watu tusikumbuke shule.
Ila
Watu tusikumbuke shule sasa.
lakini hebu ngoja kigelegele. Chama akija Yanga unajisikiaje?
Sasa mbona unanilazimisha? Yaani akija kama unanilazimisha vile.
Hivi anakuja akija au kaisha tua tayari?
Mimi niwaambie hivi, mimi Chama sijui nani, niwaambie tu ndugu zangu, wale wa pembeni pembeni, Makolo, Madunduka, Simbrisi, Simba Sport Club.
Ndio.
Sio kwamba nacheka eti kwa dharau, hapana. Kipato leta majivuno, acha tujivune. Unapopata nafasi itumie, ukikosa nafasi jutia.
Ndio, ndio.
Sisi hao tumekusanya makombe yote yenye maana yako klabu ni kwetu.
Sawa.
Tuna ofisi, tuna uwanja, eneo kubwa ambalo tunaenda kujenga uwanja wa kimataifa wa klabu yetu ya Yanga Afrika. Kwani sitambe Chache Chichochu eke Chama. Chama. Jamani, Makolo, kwani mnamng'ang'ania? Kwa nini mnamng'ang'ania? Mkiachwa achikeni. Kama anaenda Real Madrid, haya aende. Kama Real Madrid wakisema wanataka waweke lile bango pale, muache waweke. Kama Chama anataka aende Barcelona, mwacheni aende. Kama Chama anataka aende sijui Man City, mwacheni aende. Sasa nyie vipi? Yaani mchezaji eti anakuwa mkubwa kuliko klabu. Hii ndio sijawahi kuona. Hii ndio naiona sasa hivi. Yaani nimeiona hapa kwetu hapa TZ. Yaani kila msimu watu roho juu kama wanakula tambi. Mwacheni. Kwani mnang'ang'ania? Kwani nyinyi hamna macho ya kuona wachezaji wengine wazuri zaidi ya huyu? Acheni akapate malisho mapya.
Na hayo malisho mapya atapata wapi?
Anaweza kenda labda Madrid. Jamaa, ndugu yangu vipi? Anaweza kaenda Madrid. Lakini wewe mbona unalazimisha? Inaonekana wewe unajibu.
Naona kuna kitu unacho lakini nataka kukitoa, Tetesi nasema anaenda Yanga.
Anaenda wapi? Anaenda wapi? Tetesi. Kwa hiyo unaamini katika tetesi?
Wewe ndo una za ndani sasa.
Anaenda PSG. PSG ya Jangwani.
Okay, kwa upande wa kimataifa ni mchezaji gani ambaye jicho la Yanga linamtazama sana nje ya Tanzania?
Kwa upande wa kimataifa mimi niseme tu kwa sababu kwanza ni mapema sana, na sisi mashabiki sisi ni kuhandle vile ambavyo vinakuwa vipo ndani ya himaya yetu.
Mm. Mm. Mm.
Visipo ambavyo havipo kwenye himaya yetu ni wachache ambao unakuta hawatambui nini maana ya ushabiki.
Unaviacha. Sawa.
Shabiki kazi yangu sio ni kulazimisha hii rangi, naweza nikakwambia hii ni njano. Ukiniuliza kwa nini, sasa ndo naanza kukupa vipengele.
Sawa sawa.
Huyo ndo shabiki. Lakini mchambuzi na kuna mchambuzi afu kuna afisa habari.
Mm. Mm.
Afisa habari anakuwa amenyoka, bwana, hii ni njano, hii ni kijani, hii ni hii blue.
Mhm. Ndio. Sawa. Mm.
Lakini sisi kama mashabiki ni kupamba vile ambavyo vinakuwa tayari vipo kwenye himaya yetu na ambavyo tunavihitaji, tunakuwa tunatia tu zile nakshi nakshi kuhakikisha kwamba kweli vinakuja.
Ndio. Mm. Mm.
So kwa wachezaji ambao sawa, tuendelea kwenye tetesi, nasikia sikia.
Sawa. Mm. Mm. Mm.
Kuna Prince Dube. Kwani tuende mbali?
Mm.
Kwa sababu sisi kwamba sio kwamba eti tunakwenda sijui eti sijui timu yetu labda ni mbovu sijui nini. Sisi hatujengi timu, sisi tunaboresha.
Ndio. Mm. Mnaboresha. Sawa. Mm.
Kwa hiyo kama tunaboresha kwa wachezaji kama hao kina Prince sijui kina Chama, eti Chama tena ulimi koma.
Mm.
Kuna hao wachezaji wengine ambao wanaohitaji wanaotajwa na klabu yetu, sisi hao ndo tunawapa nini nafasi, na sisi tumeshaambiwa tusubiri kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7.
Mm. Mm. Sawa. Mm. Mm.
Kwa hiyo tarehe 1 mwezi wa 7, hivyo ukichukua ile tarehe 1 alafu kaweka hapa 7, ukazichukua hii 1 na 7 alafu kaziweka hapa pamoja, inakuwa namba ngapi?
Mm. Mhm. Mm. 17.
Kuna nini? 17, kuna kitu gani kimejificha hapa? Kwa watu waache makasiriko, sisi tupo na tunaendelea kuisupport klabu yetu, tunaangalia viongozi wetu wanatushushia vyuma gani, tulishawaamini.
Mm. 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 Mm.
Ni muda wa kuendelea sisi kunenepeana na kufanya mazoezi, kupunguza tu uzito ule wa kupitiliza, ili kusudi tuendelee kufurahia hizi raha ambazo tulizitaka tuzipate kupitia viongozi wetu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi niwaambie tu mashabiki wenzangu, tukae mkao wa kusubiria tarehe 1 mwezi wa 7 2024 ni nini kinakwenda kutokea kwenye klabu yetu.
Mm.
Kuna kochi jeupe la rais wetu
Mm. Mm.
kuanzia tarehe 1 ndio linaanza kufanya kazi.
Mm.
Yaani watu wanatua kochi jeupe.
Kote. Kochi, okay. Mm. Mm.
Kwani hujasikia habari za kisofa cheupe?
Na nishawahi kusikia.
Kisofa cheupe.
Mm.
Kile kisofa kile.
Kinaanza kufanya kazi.
Wewe utasikia saa 7 usiku, saa 6 usiku.
Eh. Mm. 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 Mm.
Alafu uzuri sisi tukisema muda fulani na ni mchezaji kweli anakuja anatoa, ni mchezaji kweli.
Ehe. Sawa.
Kuna watu hapo walikuwa wanatuambia eti akitoa mchezaji umeme sijui utakatika, sijui bahari itagawanyika, jombe sijui nini jombo. Haya, niambie, wewe uliona bahari iligawanyika?
Hapana.
Haya, huyo mkata umeme alikata nini zaidi ya kuambulia ile kombe alobeba? Alibeba kombe gani lile la kama sahani ile, kama saa ya ukutani ile. Haya, umetoka na hiyo saa kwa kuwa ni malimbukeni wa vikombe na msemaji wao kwanza na gundu.
Ehe.
Mimi niwaambie tu ukweli. Yaani ukitaka kujua kwamba msemaji wa Madunduka wa Simbrisi wa Kolo ana gundu, nenda kaangalie aliyekuwa msemaji wa klabu ya KMC yule dada alivyokuwa anaisemea KMC ilikuwa inapata matokeo gani?
Eh. Mm. Mm. Mhm. Mm.
Lakini walipochukua maamuzi ya kumtoa yule dada na akaenda sijui huko Tabora.
Mhm. Mm.
Alivyokwenda Tabora silikuwa vizuri.
Ndio.
Alivyokwenda huko ikaanza kufanyaje? Sio imeenda kucheza nguvu nyingi mpaka wanaenda kucheza playoff.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unaweza ukajikuta tu kwamba unaona mbona mimi sipati mafanikio, kumbe kuna mtu ambaye hana nyota ya yale mazuri mnayoyataka nyinyi. Kwa hiyo sio kwamba Simbrisi au Kolo Madunduka eti wana wachezaji wabovu kivile.
Sawa sawa.
Timu mbovu inafika robo finali ya klabu bingwa.
Hapana.
Timu mbovu inakosa inabeba vikombe viwili kwenye msimu, vikombe viwili tena makombe mawili wamebeba ngao ya jamii, wakabeba na kule Zanzibar kombe la mechi mbili tu. Leo nacheza nusu fainali, kesho fainali.
Eh. Kesho acheza fainali.
Jamani.
Wajanja wote mjini wana bet na Helabet, na kubwa kuliko, ukijisajili kupitia Helabet unajipatia bonus ya kutosha. Cha msingi tembelea www.helabet.co.tz. Beti kifalme na Helabet.